Habari mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo, katika video hii tutakwenda kuangalia mmea unaofahamika kama mshona nguo. Huu mmea ni watu wengi wanaudharau na kutokujua manufaa yake. Sasa tutakwenda kuangalia manufaa yake na ni namna gani ambavyo inaweza ikatibu maradhi mbalimbali, kwa sababu ni mmea ambao unatibu maradhi mengi na kutatua matatizo mengi kwa mwanadamu. Kwa kuorodhesha tu kwa haraka haraka, inaweza ikatibu maradhi ya macho, inaweza ikatibu maradhi ya manjano. Mmea huu unaweza ukatatua tatizo la mvuto na masuala ya kibiashara, lakini vile vile inaweza ikatumika katika masuala ya mapenzi. Mmea huu wa mshona nguo, mtazamaji wangu, huongeza joto na kufanya uke kuwa wa mnato. Vile vile inatibu vidonda mbalimbali kama vidonda vya kawaida vya majeraha ya kupata kawaida na vile vile vidonda vya moto. Lakini vile vile inaongeza damu, inaongeza damu kwa muda mfupi. Vile vile inaweza ikatibu meno ya plastiki kwa watoto. Inaweza ikaondoa maumivu ya kichwa. Kwa ufupi inatibu mambo mengi. Sasa twende tukaangalie kwa uchache namna gani ya kuitumia kwa kila tatizo, na tutaangalia matatizo mengi kwa upana kiasi chake. Kwa kuanza tu mtazamaji wangu, huu mmea wa mshona nguo kama jinsi unavyouona hapo, ni tiba kuanzia mizizi yake, shina lake pamoja na majani yake. Sasa twende tukaangalie tatizo moja baada ya jingine na tuangalie namna gani ya kulitibu. Kwa kuanza na manjano, kama mtu anasumbuliwa na manjano, basi anaweza kutumia majani, anaweza kutumia huu mmea wa mshona nguo kuweza kutatua tatizo hilo la manjano. Sasa hapa utafanyaje mtazamaji wangu? Utakachotakiwa kukifanya, utachuma majani ya mshona nguo, lakini vile vile utachuma na mizizi yake pamoja na shina lake. Kwa hiyo vitu vyote kwa pamoja utavichuma. Baada hapo sasa utaponda ponda vizuri, utatia katika sufuria, kisha utatafuta majani hayo unayoyaona hapo mbele ambayo yapo kama kopa, na yenyewe utachukua kama jinsi yalivyo hayo, utatia katika sufuria, utachemsha, utakunywa. Utakuwa unakunywa glasi na nusu glasi mara tatu kwa siku, na unaweza ukatumia ndani kati ya siku 3 mpaka siku 7 ukawa umepona tatizo la manjano. Hii ni mujarabu sana, hii ni nzuri katika kutibu manjano. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukatibu manjano. Njia ya pili ambayo unaweza ukatibu manjano, kama utakosa haya majani ambayo hayo majani ambayo yanaonekana kama kopa, basi unaweza ukatumia sukari ya kuunguza. Maana yake utachukua sukari utaunguza. Baada ya kuunguza sukari yako, sasa utachanganya na mshona nguo ule. Maana yake utachukua majani ya mshona nguo, mizizi pamoja na shina lake, utaponda ponda vizuri, utachanganya na sukari uliyoiunguza. Na sukari hapo inatakiwa iwe nusu kikombe, kile kikombe kidogo, nusu kikombe. Sasa ndio utakuwa umeunguza sukari yake, kisha utachanganya na mshona nguo, utachemsha. Na baada ya kuchemsha sasa utakuwa unatumia kunywa. Hiyo ni njia ya pili ya kuweza kutibu manjano kwa kutumia mshona nguo. Tukiachana na swala la maradhi ya manjano, pia inaweza ikaongeza damu. Sasa huu mshona nguo unaweza vipi ukaongeza damu? Kuna njia mbili za kuweza kuongeza damu hapa. Njia ya kwanza, utatakiwa kutengeneza supu. Utachukua majani tu yale ya mshona nguo, utachemsha vizuri kama supu, utatia labda na chumvi kidogo, basi alafu utaanza kutumia. Utakuwa unakula kama vile supu au supu kama mfano wa supu labda nyingine kama supu ya mchicha na kadhalika. Kwa hiyo utaitumia kama supu. Lakini vile vile njia ya pili, unaweza ukatengeneza yale majani ukatengeneza juisi yake. Kwa hiyo ukatumia juisi yake kunywa. Unatengeneza juisi kwa kutumia majani ya mshona nguo, na hii vile vile inaongeza kwa kiasi kikubwa damu. Na hapo utakuwa unatumia glasi moja mara mbili kwa siku, na ndani ya muda mfupi damu yako itakuwa imeongezeka. Tukiachana na hilo, pia mshona nguo unaweza vile vile ukatibu maradhi ya kukojoa kitandani, na mtu ambaye hususan watu wazima, pia hata watoto wanaokojoa kitandani vile vile mshona nguo huu unaweza ukatatua tatizo hilo. Sasa mshona nguo huu tunautumiaje? Utakachotakiwa kufanya, utachukua majani ya mshona nguo utachanganya na ndevu za mahindi, mahindi ambayo haya tunatumia siku zote, basi unachukua ndevu zake unachanganya na majani ya mshona nguo. Na hapo sasa unachemsha. Baada ya kuchemsha unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku, na mtu atatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lake hilo linaweza likawa limetokomea kabisa. Vile vile majani ya mshona nguo, vile vile mshona nguo huu unaweza ukatibu matatizo ya macho. Na katika matatizo ya macho hapa tunatumia majani, na majani yake tunafanyaje ili kutibu matatizo ya macho? Na vile vile haya matatizo ya macho tunakuwa tunakusudia matatizo macho kama yanawasha au macho yana ukungu. Matatizo aina hii mbili ndio yanaweza kutibiwa na mshona nguo. Sasa hapo utakachotakiwa, utachukua majani ya mshona nguo, utayapikicha vizuri, alafu unadondoshia tone moja, na utafanya hivi mara mbili kwa siku, yaani asubuhi na jioni, wakati muda anapotaka kwenda kulala. Kwa hiyo utafanya hivi mara mbili kwa muda wa siku 5, basi ile tatizo kwa uwezo wa Mungu litaweza kutoweka. Hiyo ni katika matatizo ya macho. Lakini vile vile inaweza ikatibu matatizo ya sikio. Mshona nguo huu unaweza ukatibu matatizo ya sikio. Matatizo ya sikio kama sikio linauma na matatizo mengine ya sikio madogo madogo, basi unaweza ukatumia mshona nguo. Kama jinsi ulivyotumia katika macho ndivyo unavyotumia katika sikio, lakini inapendeza zaidi katika sikio. Unachukua unapikicha vizuri majani ya mshona nguo, unapata yale maji maji kidogo, alafu unachukua na tone la mafuta ya habati sauda unachanganya, alafu unadondoshia katika sikio kijitone kidogo kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Lakini kama utakosa mafuta ya habati sauda, sio mbaya, unaweza ukatumia tu majani yenyewe peke yake. Vile vile kwa mtu ambaye ana matatizo ya shilingi, mama shilingi, anaweza pia akatumia dawa hii ya mshona nguo. Anachukua majani ya mshona nguo, anatwanga na kitunguu swaumu, afu kisha anasugulia katika hayo mashiringi. Tukiachana na hilo, vile vile tuende tukaangalie katika vidonda. Mshona nguo kama nilivyotanguliza awali, vile vile unatibu matatizo ya vidonda. Vidonda hapa vinakuwa vimegawanyika, vidonda vya majeraha ya aina nyingine na vidonda vya moto hapa ni tofauti. Sasa kwa kuanza na majeraha ya kawaida kama mtu amejikwaa au mtu kajikata na kisu na kadhalika na vitu kama hivyo, hapa utatumiaje mshona nguo? Hapa utachukua majani ya mshona nguo utayapikicha na kuweka katika kidonda. Sasa izingatiwe na uhakikishe unalifahamu hili. Ili mshona nguo ukutibu madonda ya aina hii, unatakiwa tu pale unapoumia ndio unayachukua na kutumia, lakini sio ulishapita muda mrefu alafu ndio unakuja kuweka kidogo, ufanisi wake unakuwa ni mdogo, tofauti na pale unapokuwa umeumia. Vile vile pale mtu anapokuwa ameumia anatokwa na damu, akitumia vile hivi hivi kupikicha haya majani ya mshona nguo kisha akabandika katika kidonda, basi inasaidia vile vile kwa kiasi kikubwa, inakata damu kwa haraka zaidi. Huo ni mshona nguo, mtazamaji wangu. Na kwa madonda ya moto vile vile inaweza ikasaidia, ambapo hapo tutachukua maua, lakini vile vile tutachukua miba ile ambayo inashikaga kwenye nguo ya mshona nguo Tutachukua vitu hivyo na hivyo vitu tutavikaanga. Baada hapo tutavisaga tupate unga. Huo unga ndio tutakaotumia sasa katika kuhakikisha kutibu madonda ya madonda yanayotokana na moto. Na hapa vizuri unashauriwa lile donda lisafishwe vizuri, kisha uweke huo unga wa mshona nguo, na hiyo itaweza kumsaidia akaweza kupona. Pia mshona nguo huu vile vile huongeza joto na kufanya uke kuwa mnato. Pia vile vile inapandisha kile kitovu au kizazi kilichoinama. Hapa unafanyaje mtazamaji wangu kwa matatizo haya mawili, kwa mtu ambaye anahitaji kuongeza joto na kufanya uke wake kuwa wa mnato, na yule ambaye anahitaji kupandisha kizazi au kitovu ambacho kinakuwa kimeinama. Hapa anatakiwa kuponda ponda majani ya mmea huu wa mshona nguo. Vile vile kama atafanikiwa vizuri akapata pia majani yanayofahamika kama chumvi ya kacheche akamix pamoja, akikosa sio mbaya, lakini ukipata inakuwa vizuri zaidi. Majani ya mmea wa chumvi ya kacheche ndio kama hayo unayoyaona hapo. Kwa hiyo sasa haya mtazamaji wangu, kwa pamoja unayaponda ponda, kisha mwanamke huyu ambaye anahitaji kufanya jambo hilo Anavalia katika pedi na anavaa wakati wa kulala, ule wakati anapotaka kwenda kulala ndio anavaa, na avae mfululizo kwa muda wa siku 7. Kama tatizo bado avae mpaka muda wa siku 10. Kwa hiyo atakuwa anavaa usiku, asubuhi anatoa. Sasa pia vile vile majani huu mmea wa mshona nguo unaweza ukatibu meno ya plastiki kwa watoto. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanakuwa wanasumbuliwa na meno ya plastiki. Kwa hiyo mzazi ambaye mtoto wake anasumbuliwa na meno ya plastiki, basi anaweza akaponda ponda au akapikicha vizuri majani ya mshona nguo, kisha akamsugulia katika yale meno, na yale meno yananywea kadri anavyokuwa anaitumia mara kwa mara. Na kisha baada ya hapo, mtazamaji, twende tukaangalie pia katika masuala ya kibiashara na mvuto. Katika masuala ya kibiashara na mvuto, mtazamaji wangu, hapa kama biashara yako haitoki, mambo yako yamekuwa magumu, yawezekana kutokana na watu labda kukufanyia mambo ambayo sio, kwa maana binadamu hatupendani na hupendi kuona mwenzake, hapendi kumuona mwenzake akifanikiwa. Sasa hapa utatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Utatafuta vimiba vya vile vinavyoshika nguo, utatafuta na majani ya chumvi ya kacheche kama unavyoyaona hapo, utachanganya pamoja, na baada ya kuchanganya pamoja utakaanga katika sufuria kwa kutumia mwiko, na baada ya hapo utasaga, na ukisha saga utatia katika mafuta yasiyolala. Ule unga utatia katika mafuta yasiyolala, unga kiasi utatia katika mafuta yasiyolala, kwa maana mafuta yasiyolala ni mafuta ambayo hayagandi. Utakuwa unajipaka mara kwa mara asubuhi na jioni, na vile na ule unga ambao utakuwa umebakia basi utakuwa unautumia kuoga. Utaamua kuweka ratiba yako mwenyewe kama unaoga mara moja au mara mbili kwa siku, at least kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo itasaidia kupunguza baadhi ya nuksi na mikosi na kufanya uwe pia una mvuto katika masuala ya biashara. Vile vile katika masuala ya biashara au kutoa nuksi, au mtu yote anahisi kwamba ana nuksi, ana mikosi, ametupiwa mikosi labda ya kurogwa na kadhalika, basi vile vile anaweza akatumia njia ya pili ambayo nakwenda kuielekeza hapa. Na hapa tutahitaji kupata vitu kadha vichache, wala sio vingi. Tutahitaji tupate kivumbasi, na bahati mbaya sijaweka picha yake au kukuonesha kivumbasi kiko vipi, lakini naamini watu wanafahamu kivumbasi au mvumbasi. Kwa hiyo utapata majani ya mvumbasi, lakini vile vile utahitaji kupata majani ya mshona nguo pamoja na mizizi yake. Utavichanganya pamoja, na baada ya kuvichanganya pamoja utatia katika maji. Baada ya kutia katika maji, yale maji utayasomea aya mbili za mwisho katika surati Tauba, utasomea mara 7. Aya yenyewe inasema hivi: baada auzu billahi minashaitani rajim, inasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqulu hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa hiyo utazisoma hizi aya mbili mara 7 katika maji au dawa yako. Unarudia aya inasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utasoma mara 7 katika dawa yako, na baada ya hapo utakwenda kuoga dawa yako. Hakikisha kwamba dawa hii hauiogi katika sehemu yenye najisi, kwa maana chooni. Unaoga sehemu ambayo ni tofauti na chooni, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Na basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nuksi, mikosi, mabalaa yataweza kukuondoka kwa idhini yake. Na katika masuala ya mapenzi, kwa kumalizia sasa, mtazamaji wangu, hapa nitaainisha aina mbili ambazo watu wanaweza kuzitumia. Aina ya kwanza ni katika masuala labda katika masuala ya kumfanya mtu akupende zaidi, na nyingine pia kuna watu wanatumia ili kuombea pesa au kupiga virungu, hususan wanadada. Hiyo tutaangalia sasa. Kwa kuanza hii ya kumfanya mtu akupende zaidi, watu mara nyingi wanakuwa wanatumia nguo mpya, au mara nyingi wakiwa wanawake zaidi hupenda kutumia kanga, na wanapita katika sehemu ambapo kuna huo mshona nguo. Kwa hiyo vile vijimiba ambavyo vinakuwa vimebakia katika vinavyoshika katika ile kanga, ndio wanakwenda kuvitoa kwa ajili ya kuvitumia. Sasa wanatumiaje? Wanachukua majani ya mshona nguo, wanachukua na mizizi ile iliyoshika katika zile nguo, wanakausha, wanasaga. Baada ya kusaga, mtazamaji wangu, pia wanatafuta mzizi wa mti unaofahamika kama msipo au lugha, au wengine wanaita mturuturu, wengine wanaita mlufyambo, wengine wanaita msikesike, wengine wanaita macho ya simba. Haya yote majina ni ya majina ya mti mmoja. Sasa wewe utakapokuwa unajua jina kati ya hili ndo hayo ni mmea fulani unakuwa unatoa vijitunda fulani vinakuwa vyekundu, alafu vina mfano kama jicho, inakuwa ni nyeusi pale katika kini chake nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo vimatunda vile vinakuwa ni vyekundu. Kwa hiyo ndo mti unaitwa mlufyambo au majina mengine hayo niliyoainisha hapo. Sasa kwa pamoja hivi vyote kwa mtu ambaye sasa anatumia katika masuala ya mapenzi, anachanganya pamoja, kisha anachukua asali anachanganya pia na ile dawa. Maanake hizi dawa zinasagwa vizuri alafu zinawekwa katika hapo. Ninaweka nukta, nitarejea baadaye. Na kwa wale ambao wanahitaji kwa kuombea hela, wanavitenganisha. Sasa hizi dawa mbili zinatenganishwa. Maana yake ile miba pamoja na majani ya mshona nguo waliosaga inatenganishwa na inawekwa pembeni, lakini vile vile huu mzizi wa msikesike au lufyambo na wenyewe unakaa pembeni. Lakini hivi vitu vyote vinatumika kwa pamoja. Vinatumikaje? Hapo sasa mtazamaji wangu sitomaliza kwa sababu si vizuri kufundisha vitu kama hivi vya kuroga mtu akupende pasi na ridhaa yake mwenyewe. Inawezekana vile vile nikakufundisha afu mimi vile vile nikaja nikarogwa nikajikuta nazama kwenye penzi ambalo sijatarajia. Kwa hiyo kwa uchache mtazamaji wangu, sio vitu vyema na vya kuvifanya. Kwa hiyo jitahidi utumie njia nyingine za kuhakikisha unarejesha mapenzi kwa mpenzi wako ili muendelee kupendana kwa upendo ulio bora zaidi. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina cha ziada. Wewe ambaye hujasubscribe basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.